Asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kusema asante Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi nyingine ya leo. Tuna kila sababu ya kusema Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Biblia inasema kwamba ni jambo jema kuingia nyumbani mwa Bwana kwa shukrani na nywani mwake kwa kusifu. Mungu ni Mungu wa sifa, na tunajua kwamba bila mwanadamu au viumbe vyake kumsifu Mungu hakuna atakayemsifu. Kwa tuna kila sababu ya kusema Baba asante. Mungu hawezi kujisifu mwenyewe, lakini anakutegemea uinue sauti yako kusema Bwana umetenda mema nami nakushukuru. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Tunamsifu Mungu kwa sababu ya jinsi alivyo katika uweza wake, katika uumbaji wake mkuu na katika mamlaka ambayo amefanya. Kwa asubuhi ya leo natamani tuinue sauti pamoja kwa kusifu, kwa kumwabudu na kusema Baba asante, kwa maana umekuwa pamoja nasi usiku wote wa jana, umetupa kibali, tumeiona tena siku njema leo. Hatuna budi kukushukuru na kukutukuza wewe mfalme wa wafalme. Hebu inua sauti yako juu, mwambie Baba, pokea sifa, pokea shukrani kutoka moyoni mwangu. Ngoja nikwambie, unapofika hatua ya kujiungamanisha na Roho Mtakatifu, ndipo unapata muujiza na nguvu ya Mungu, ndipo unapokea kibali na mwanga kwa ajili ya kusonga mbele. Hivyo nenda kukumaanisha moyo wako ingia ndani mwako, mdomo wako connect na roho yako na nafsi yako, alafu mwambie Baba, ninauona uwepo wako. Yesu, ninauona uwepo wako, ninakutukuza, ninakuabudu katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu, mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, tuseme nini mbele zako siku ya leo? Tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakutukuza kwa sababu wewe unaweza. Tunakutukuza kwa sababu wewe una nguvu. Tunakutukuza kwa sababu una mamlaka. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wa miujiza,
Kwa maana
ambaye mfano wako hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii Bwana.
Jina lako
Tunaliabudu jina lako na kukutukuza.
Mungu wa kutukuza jina lako wewe ni bora la Yesu Kristo
Hakika asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambalo Baba limetumwa katika makazi ya wateule.
Mwenye uzima mataifa, mwenye watu na
Tunakushukuru kama huduma, tunakushukuru kama kanisa, tunakushukuru kama mahali.
Bwana
Baba, asante.
Bwana majira haya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo
Asante kwa maana katika Kristo Yesu tumepewa utajiri na urithi usiokuwa wa kawaida. Tumepewa miujiza na mamlaka ambayo si ya kawaida. Katika Kristo Yesu tumepewa uwezo wa kusonga mbele. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina kuu sana, jina lenye kibali na mamlaka,
Mfalme wa Bwana kwa ajili ya
katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya familia zetu.
Mfalme wangu mahali Bwana
Tunakutukuza kwa ajili ya watoto, tunakushukuru kwa ajili ya wazazi,
jina la Bwana,
ambao ni wahudumu na washirika huduma hii.
Bwana
Asante. Asante kwa ajili ya wachungaji. Asante kwa ajili Baba hata
Bwana
nani kama wewe Bwana.
nasi
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Na tumemshukuru Baba. Basi asubuhi ya leo ninaomba zaburi ambayo itatupeleka kwa ajili ya kumshukuru Mungu ni Zaburi ya 37. Kwa hiyo ninaomba tusome pamoja Ile Zaburi ya 37. Naomba ufungue nami Zaburi ya 37. Tutaanza na mstari wa kwanza. Anasema tuende pamoja. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe mngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeo Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hapatakuwapo. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha katika wingi wa amani. Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona ya kwamba siku yake inakuja. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda ukuta, wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali ya wasio haki. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, kwa siku ya njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka. Maana uzuri wa mashamba kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili ukirimu. Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye watabarikiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono humtegemeza. Na alikuwa kijana, sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema, na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana humpenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele. Bali mzao wasio haki hataharibiwa. Watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na elimu wake hunena hukumu. Sheria ya Bwana wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta njia ya kumfisha. Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu asipohukumiwa. Wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza urithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana, akijieneza kama mwelezo wa Lebanon. Nikapita na kumbe hayuko, nikamtafuta wala hakuonekana. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame sana mtu mnyofu, maana mwisho wa mtu huyo ni amani. Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa. Na wokovu wa mwenye haki una Bwana, yeye ni ngome yake wakati wa taabu. Maana Bwana huwasaidia na kuwaopoa, huwaopoa kwa njia haki huwaokoa, kwa kuwa wamemtumainia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa makini maandiko ambayo tumeyasoma, unaelewa kwamba Mungu anatupenda. Ngoja nikwambie kitu. Dini ni kitu kibaya sana. Watu wengi dini imewafundisha na kujenga misimamo katika akili zao na imewaharibu, kwa sababu dini ni mafundisho wakati mwingine ambayo sio lazima sana yaseme zile ambazo ni ahadi za Mungu. Kwa maana gani? Wakoloni walipotaka kutawala Tanzania au Afrika walitumia dini, wakadanganya watu kwamba Tunakaa hapa duniani tukisubiri mbingu, na ufalme wa mbinguni utakapokuja ndipo utakapopata amani, utakapopata furaha na ushindi. Wakashindwa kuambia watu jinsi Mungu alivyotoa ahadi nyingi kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya wateule. Na napenda utambue, kwa Agano la Kale ilikuwa ni ngumu, lakini leo unatakiwa ufanye jambo moja tu, mwamini Yesu Kristo. Mwamini Yesu Kristo na utahesabiwa haki bure na Mungu. Kwa Mungu ameweka sharti moja tu la kwenda kuwa mwenye haki. Unataka kuwa mtu mwenye haki, wewe ni mtu gani? Na mtu yote asikuhukumu ndani ya Kristo Yesu. Sijasema kwamba utende dhambi, lakini naomba nikwambie, unapoendelea kupambana na dhambi na kuishinda, Mungu anakuhesabia haki bure kwa sababu umemwamini Kristo Yesu. Yesu Kristo alifanyika sadaka mara moja kwa ajili ya dhambi zako zote. Kwa maana hiyo imekufanya uwe mrithi wa baraka. Baraka gani? Baraka za Abraham. Ndio maana kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 13 anasema kwamba yeye alifanyika, Wagalatia 3 mstari wa 13 anasema kwamba yeye alifanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana amelaaniwa aangikwaye mtini. Akasema ili tuweze kuwa, mstari wa 14, 3:14 wa Galatia, ili tuweze kuwa warithi wa baraka za Abraham. Kwa naomba utambue, ukisoma habari za mwenye haki katika maandiko ni wewe. Ukiona ahadi za Mungu juu ya mwenye haki ni wewe. Na Mungu anasema uliheshimu neno lake kuliko ahadi yake mwenyewe, kuliko ukuu wake, kuliko mamlaka yake. Anapokuwa amekuahidi, nitasoma mistari miwili ambayo ni ya msingi sana uweze kunielewa kwa makini katika pale ambapo tumepasoma. Mstari wa kwanza anasema, mstari ule wa 37 mstari wa 4 anasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Sasa mtu anakuambia kwamba eti kwamba una haja ya moyo yoyote, anakudanganya. Kuna haja ambazo zinaweza katika mema, anasema mtu yoyote mwenye haki Mungu amempa mema yote katika nchi, na Mungu alitamka mema kwa ajili yako. Ina maana mema yote ambayo Mungu alimwahidi Abraham, kitabu cha Mwanzo sura ya 12, mema yote ambayo Mungu alimwahidi Adamu, yote pamoja, wewe ni mrithi pamoja na wateule wa Mungu wa siri, baraka na miujiza ya Mungu. Biblia inasema kwamba enendeni mkatamalaki. Have dominion. You are a dominioner for the promises of God. Mungu ameweka dunia na vyote vilivyopo ni urithi wako wewe. Ndio maana kwa mawazo mabovu wale Wayahudi walimuuliza, ufalme wa mbinguni utakuja lini? Akasema, hey, don't be stupid. The kingdom of God is already in you. Ufalme wa mbinguni tia uko wapi? Ndani yako, kwa maana wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Kristo na Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa as you walk, you are the kingdom. Wewe ni ufalme. Unapotembea, unaposimama, wewe sio mtu wa kawaida tena. Wewe ni chombo cha tofauti na urithi wa Mungu ukijitambua, na hivyo unatembea ukiwa na mamlaka ya kimungu na uwezo mkubwa sana, kwa sababu kuna jeshi kubwa la malaika linakuzunguka. Mstari wa pili ambao nataka tukumbuke ni mstari wa 37. Zaburi 37:37. Nasema tukumbuke, natamani sana huo na claim. Ngoja nikwambie, unapoendelea kuwa katika mlima huu, natamani unaweka vitu hivi ndani ya kichwa chako, ili adui anaporusha mshale, unamwambia, unamcheka, unageuka nyuma, unamwambia we mpuzi, unakwenda wapi? Ngoja nikwambie kitu. Shetani ni kama mtu ambaye ametumwa kudanganya watu. Siku moja wakati tuko kule Mbeya, kuna mwalimu mmoja wa shule moja anaitwa Mbeya Day. Alikuwa anachapa sana fimbo. Na sisi tulipokuwa, au wale vijana walipokuwa form 6, ilikuwa ni Sangu samani, sio Mbeya Day. Walikuwa form 6, kidato cha 6. Yule mwalimu alikuwa akichapa fimbo watu wanakwenda kwenye baa, kwenye pombe za kienyeji, alikuwa anakunywa pombe za kienyeji.
Anaanza kujisifu, wale watoto bwana, pamoja na ukubwa wao, lakini nimewachapa fimbo, nimewatisha, wakaniogopa. Ndivyo alivyo shetani. Anakutambua wewe una mamlaka kubwa na uwezo mkubwa, lakini anaamua kukunyanyasa, alafu naona kubali sauti yake ya manyanyaso kwa sababu anakutisha na maneno yake. Biblia inasema kwamba ulimi ndio wenye mamlaka juu ya uzima na mauti. Mtu anaweza kukupandikiza mbegu kichwani kwako ukaamini mbegu ya mtu mwingine baada ya kuamini neno la Mungu. Lakini unapokuwa umeshika maneno ya Mungu ya kutosha ndani ya moyo wako, shetani anapoleta neno la kukutisha, unaambia imeandikwa. Kwa mfano, Zaburi 37:30, natamani ushike katika moyo wako sana. Lakini pia Zaburi 37 ule mstari nakwambia naomba ushike pia, ambao ni mstari wa 4. 37:37 ni rahisi kukumbuka. Anasema hivi: umwangalie sana mtu mkamilifu. Na naomba utambue tumehesabiwa bure ukamilifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa usiogope mtu yeyote asikuhukumu kwa jambo lolote. Unapotembea ndani ya Kristo Yesu, wewe ni mkamilifu, wewe ni mtakatifu. Anasema umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame sana mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuona ukiishia kwenye amani katika jina la Yesu. Haijalishi unapitia mambo gani sasa hivi, ninakuona ukipitia na kushinda na kuishia katika amani. Utalala salama, utarudi nyumbani salama. Zaburi 92 nasema ukiwa umekuwa na utomvu hata wakati wa uzee. Hatutegemei katikati yetu yeyote atatangulia nyumbani kabla wakati wa uzee katika jina la Yesu. Wakati ambapo mvi zimekujaa, utalala kimya, utapumzika kwenda kwa Baba. Mungu atakulinda na mabaya yote, sawa sawa na Zaburi ya 37. Na haja zozote za moyo wako, lolote lililo jema utakalolitaka, Mungu wa mbinguni atatuma malaika wake kuweza kukupatia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kingine asubuhi ya leo, tunapoingia sasa katika sehemu ya pili ambao ni somo la asubuhi kwa ajili ya maombi. Somo la leo linasema omba kwa ajili ya mafanikio yako. Ninarudia, omba kwa ajili ya mafanikio yako. Huduma hii inaitwa huduma ya mafanikio. Mpendwa, kitabu cha Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6 inasemaje? Mnakumbuka? Anasemaje? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbuka, natamani sana uwe na uwezo wa kukumbuka Biblia. Acha tabia ya kufikiria fikiria mengine. Ukiweza kufocus, ukaruhusu akili yako iweze kuwa na mwelekeo, mistari kama hiyo sio ya kusahau. Ukiulizwa sio uchekecheke. Jua kwamba sehemu gani imeandikwa, ni Hosea 4:6. Huyo mstari tunatumia kwamba mtu ambaye anashiriki katika huduma ya Success anakuwa na mistari zaidi ya 100 kwa mwaka anaweza kuishika kichwani. Kwa hiyo jenga hiyo tabia kwa sababu itakusaidia siku moja. Kwa anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na naomba nikwambie mstari mwingine ambao umefanana na huo, mzuri zaidi. Isaya 5:13. Hebu tusome pamoja. Isaya 5:13. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Anasemaje? Anasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Ala, kumbe ukikosa maarifa unachukuliwa mateka. Sikiliza kwa makini. Na watu wao wenye cheo wana njaa. Ala, kumbe ukikosa maarifa unaweza kuwa na njaa pamoja kwamba una cheo. Yaani hujui hata kutunza fedha, hujui hata kutunza bajeti yako, hujui hata kuwa na akiba. Sikiliza kwa makini. Na wengi wao wanaona kiu sana, manake haja za mioyo yao hazijatimia. Kwa kumbe katika maisha ambayo tunaishi, Maarifa ni kitu cha muhimu kwa ajili ya mafanikio, na haiwezekani ukawa na maarifa bila kuweza kutafuta. Maarifa yanatafutwa, na ndio maana ninakupongeza asubuhi ya leo kuchukua hatua kuja katika mlima wa maombi, kwa maana unakuja kupata maarifa ya kimungu ili uweze kufanikiwa sana katika njia yako, na kwa sababu hiyo Mungu atakupa neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo litatuongoza asubuhi ya leo kwa ajili ya maombi asubuhi ni kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 ule mstari wa 9. Nitasoma katika jina la Yesu. Yakobo 5 mstari wa 9 anasema, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Ndugu, watoeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wale wanaosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Sifa kubwa ya Mkristo ambaye anatembea kwa imani, subira. Subira. Mungu hana haraka. Mungu hana haraka, lakini pia hachelewi. Inarudia, God has no hurry but is never late. Mungu hana haraka, lakini pia Mungu is just on time. Is just on time. Mungu ni Mungu wa wakati ambao umekusudiwa na kupangiliwa. Kwa unapokuwa unatembea na Mungu kutokana na ahadi zake, tambua Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Anasema Abraham akitazama ahadi ya Mungu, akuangalia kule kuchakaa kwa tumbo la Sara katika umri ambao ulikuwa ni miaka 100, wala umri wake kuchakaa ambapo alikuwa anaelekea miaka 100 pia, bali akitazama ahadi. Biblia inasema he staggered not, kariandorobosa, akutikisika wala akutetemeka, akaiendea ahadi akijua Mungu ambaye ameahidi ile ahadi ni mwaminifu. Tambua lolote ambalo Mungu amekuahidi katika maisha yako, Mungu hatachelewa wala hatakawia kukupa ahadi yako. Mhubiri sura ya 3 anasema kila jambo lina wakati, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati kwa ajili ya mambo yote chini ya jua. Unapoendelea kumsubiri Bwana, ninaona kila uliokuwa umelihitaji likitimilika kabla hujarudi nyumbani katika jina la Yesu. Kwa maana hatuamini katika kufa. Mimi personally siamini katika kufa, ninaamini katika kulala. Wakati utafika utalala. Maana katika Biblia Takatifu imeongea sana kuhusu kulala badala ya kufa. Kwa kufa ni tofauti, kwa sababu kufa kuna imani nyingi. Kuna imani za ajabu zinasema ukishakufa unaenda kuzaliwa kama mnyama, kama ng'ombe. Kwa siwezi kuchukua lugha hiyo mimi. Mimi nachukua habari za kulala. Mwenzetu amelala. Hakuna kitu kinaitwa kufa. Kufa maana yake kimekuwa mwisho. Kufa maana yake kimebadilika, kimedisintegrate. Lakini kulala, najua kuna wakati utafika. Kama Kristo hajaweza kurudi, sisi tulio hai na wale waliolala kaburini tutainuliwa pamoja, tuenda kumlaki Bwana kule mawinguni. Lakini katika maisha haya tunapoishi chini ya jua, tutakuwa tumetimiliza kusudi la Mungu katika kizazi ambacho Mungu ametupa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Naomba nimalizie mstari moja wa kitabu cha Isaya sura ya 40 ule mstari wa 31. Isaya 40 31. Isaya sura 40 mstari wa 31. Maandiko yanasema, sikiliza kwa makini. Isaya 40 31. Maandiko yanasema, hapa nianzie 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, Na wanaume vijana wataanguka, bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mpendwa, ukiona umeanza kuchoka katika kazi ya Mungu, wewe sio muamini Mungu, unaamini kitu kingine, unaamini maboya. Ukiona unazimia au unanungunika, safari yako ni fupi sana. Ukristo ni kumwamini Mungu, na kumwamini Mungu ni kujua kwamba aliyesema atafanya, atafanya, sio mwanadamu. Na ukitembea katika kiwango hicho, Biblia inasema kwamba wao wamngojao Bwana, watapata nguvu mpya. Hey, watapanda juu kama tai, hawata tayari. Ninakuona leo Bwana akikupa nguvu mpya katika kumtumainia na kumtegemea wewe na kumtegemea yeye, na ninakuona ukipanda juu kwa ajili ya mafanikio. Mpendwa, maombi ya asubuhi ya leo ni kuomba kwa ajili ya mafanikio. Sasa napenda pia niweke sawa, kuna watu wanasema hizi huduma za mafanikio, mafanikio sijui utajiri. Mwanadamu ni mnafiki. Sawa? Hakuna mtu apendi mema. Hakuna mtu apendi heri. Huyu anasema huduma za mafanikio anaendesha gari. Huyu anayeponda huduma za mafanikio na nyumba yake. Huyu anayeponda huduma za mafanikio na miradi yake. Na hakuna Biblia imekataza wapi kukataza miradi. Biblia imekataza wapi kuwa na magari na nyumba? Hakuna. Mungu anasema ndani ya nyumba mwenye haki kuna excess, kuna surplus kwa ajili ya kusaidia maskini. Mungu anataka akubariki ili ukafanyike baraka kwa ajili ya watu wengine. Mungu anataka kubariki ili wema wake ukaonekane kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa kufanikiwa ni sehemu ya ngao imara kwa ajili ya Mkristo yeyote. Tuna mifano ya watu ambao wameishi katika maandiko. Ukiniambia ambaye alikuwa maskini akashindwa kuwapa maskini au alikuwa anaombaomba barabarani, basi nitakwambia inawezekana ukawa mshindi. Abraham na Lazaro wote walienda mbinguni, sijui na habari. Narudia, Abraham na Lazaro wote walienda mbinguni, lakini waliishi maisha tofauti sana chini ya jua, kwa sababu ya mtazamo na mwelekeo wa maisha yao. Mmoja alikuwa chini ya meza ya mfalme, meza ya watu mbalimbali, akiomba chakula kilichotupwa, kilichotumika, wakati Abraham aliishi katika utajiri na baraka kubwa. Unachoamini katika moyo wako Mungu kukupa ndicho kitakachokuwa. Huwezi kuwa zaidi ya kile ambacho unaamini katika moyo. Ndio maana mtu akitaka kukumaliza anauharibu akili yako, anaharibu ufahamu wako, anaosha moyo wako, anaondoa akili yako, anakupandikiza mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuweze kusimama. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mwambie Mungu nakushukuru kwa maana ahadi zako ni timilifu. Hebu tafakari mistari michache tuweza kusoma. Mwambie Mungu kwa ajili ya haja za moyo wangu ninaomba zikatimie. Bwana, kwa ajili ya mimi kumaliza safari salama naomba nikatimie. Kwa ajili ya kupata nguvu mpya naomba ikatimie. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya sana wakati huu, kwa maana ahadi zako ni ndio.
Mungu mwenye enzi yote, umeketi mtakatifu, umetukuka. Hakuna aliye kama wewe, Bwana. Umeketi mahali pa juu Bwana, unaishi na kuishi milele Bwana, na tunakuinua wewe.
Baba, kwa jina la Yesu tunaliitia jina lako asubuhi nyingine ya leo, kwamba Mungu, sawa na ahadi zako tunakuabudu, tunakutukuza kwa sababu ahadi zako hazijawahi kupungukiwa.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho Bwana, uko pamoja nasi kwa kuwa wewe unatushindia, kwa kuwa unatupigania, kwa kuwa unatembea pamoja nasi, kwa kuwa wewe hutuachi wala kutupungukia.
Ukarimu na wema wako kila msimu kwetu unakuwa ni mwema.
Kila siku milele, kila siku mtakatifu, kwa jina
Tunakutukuza wewe mfalme wa falme kwa kuwa unaweza. Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo tunashukuru kwa sababu Mungu umesema haja za mioyo yetu zitatupa,
yako Bwana, damu Bwana, na Mungu zipo haja, zipo mahitaji mbalimbali katika Bwana, na umeshinda kutimiza ahadi zako kwetu.
na siku zote unaposema Baba unatimia. Hujawahi kusema uongo. Wewe sio mwanadamu, wewe ni Mungu.
Jina lako Asubuhi ya leo Muumba mbingu na nchi, Bwana
Nalibariki jina lako tena mwezi huu, maana wewe Baba, asante kwa maana unasema angalia sana njia ya mwenye haki, angalia sana anapokwenda, kwa maana mwisho wake ni amani.
E Bwana, ninaweka mahitaji yote mikononi mwako na nataka mioyo yangu mikononi mwako Bwana.
Ninakushukuru kwa maana mwisho wangu utakuwa ni amani.
Lakini Bwana na zaidi sana Mungu wa mbinguni kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Asante kwa maana kutenda kwangu utakuwa ni amani. Sina cha kusema kwako, ninakushukuru, ninakuabudu.
Natazama Mungu wangu na Bwana wangu. E Bwana, sitazuia wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
E Bwana, ninakungojea wewe anausema ya kwamba wale wote wamngojea Bwana watatiwa nguvu mpya, nao watapanda juu kama tai Bwana.
Hii ni asubuhi, hii ni siku njema ya baraka Bwana. Oh, nimeuona ukuu wako na wema wako, nimeziona fadhili zako na uaminifu wako, nimeuona uwezo wako Bwana.
E Mungu, nao watakimbia wala hawatachoka, nao Mungu watakuwa na kutiwa nguvu mpya kwa jina lako Bwana.
Hakuna Mungu mwingine atendaye mambo makubwa kama wewe.
Bwana, ninakubariki, ninakuinua Bwana, Mungu wangu
Asante asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, amen.
E Bwana,
Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana, kila mamlaka ambayo inatuma taarifa na kumiliki taarifa kuhusiana na maisha yangu kinyume cha mapenzi na makusudi yako, ninaomba mamlaka hiyo, ninaomba kituo hicho cha taarifa sambaratika kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana, kila mamlaka ambayo inatuma taarifa na kumiliki taarifa kuhusiana na maisha yangu kinyume cha mapenzi na makusudi yako, ninaomba mamlaka hiyo, ninaomba kitu hicho cha taarifa sambaratika kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kituo chochote ambacho kimekaa, mamlaka zozote ambazo zinakusanya taarifa yangu na kufuatilia maisha yangu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ewe mamlaka, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, moto wa Mungu juu yako katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kituo chochote ambacho kimekaa, mamlaka zozote ambazo zinakusanya taarifa yangu na kufuatilia maisha yangu kutoka nyumba ya baba yangu, kutoka nyumba ya mama yangu, ewe mamlaka, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, moto wa Mungu juu yako katika jina la Yesu.
Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kila laana ya mazingira ambayo ninaishi, kila laana ya taifa ambalo ninaishi, ambayo inasababisha watu wake wasiinuke zaidi ya hatua fulani.
Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kila laana ya mazingira ambayo ninaishi, kila laana ya taifa ambalo ninaishi, ambayo inasababisha watu wake wasiinuke zaidi ya hatua fulani.
Baba, kila laana ya ukoo ambao nimezaliwa humo, ambayo inazuia watu wasiende mbele, ambayo inazuia jambo fulani lisitokee, ambayo ina magonjwa kwa ajili ya urithi.
Baba, kila laana ya ukoo ambao nimezaliwa, ambayo inazuia watu wasiende mbele, ambayo inazuia jambo fulani lisitokee, ambayo ina magonjwa kwa ajili ya urithi.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo mimi ni mrithi pamoja na Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo mimi ni mrithi pamoja na Kristo.
Hivyo kila magonjwa, kila laana ya maskini, kila laana ya kurudi nyuma, kila laana ya dhambi, ninaamuru katika jina la Yesu ipate kufa kwa moto, ipate kufa kwa moto katika jina la Yesu.
Kila magonjwa, kila laana ya umaskini, kila laana ya kurudi nyuma, kila laana ya dhambi, ninaamuru katika jina la Yesu ipate kufa kwa moto, ipate kufa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mrithi pamoja na Kristo, nimehesabiwa haki bure kwa jina kuu takatifu la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Baba, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mrithi pamoja na Kristo, nimehesabiwa haki bure kwa jina kuu takatifu la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya kuzimu ambayo inafuatilia maisha yangu kwa ajili ya mauti, ewe nguvu ya kuzimu, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya kuzimu inafuatilia maisha yangu kwa ajili ya mauti, ewe nguvu ya kuzimu, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Mamlaka yoyote, mshale wowote ambao unataka kunimaliza mimi, unataka kuniua mimi, unataka kunizika kwenye jeneza, unataka kunizika nikiwa mzima, ewe mamlaka, ninakuamuru kwa jina la Yesu, rudi kwa aliyekutuma, shindwa milele.
Mamlaka yoyote, mshale wowote ambao unataka kunimaliza mimi, unataka kuniua mimi, unataka kunizika kwenye jeneza, unataka kunizika nikiwa mzima, ewe mamlaka, ninakuamuru kwa jina la Yesu, rudi kwa aliyekutuma, shindwa milele.
Sitakufa, nitaishi, niutazame wema wa Bwana, niutangaze ukuu wa Mungu wangu katika jina la Yesu.
Sitakufa, nitaishi, niutazame wema wa Bwana, niutangaze ukuu wa Mungu wangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imeamua kuniletea mateso, kuniletea tabu, ewe roho ya mateso, ninakuamuru kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imeamua kuniletea mateso, kuniletea tabu, ewe roho ya mateso, ninakuamuru kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya roho za kifamilia, ya roho za kifamilia, ya roho za kichifu, roho za nyumba baba yangu, roho za nyumba mama yangu, ambazo zimetumwa kwa ajili ya kuniletea mizigo, kuniletea milaana, kuniletea yoke, ewe roho, ninakuamuru vunjika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya roho za kifamilia, ya roho za kifamilia, ya roho za kichifu, roho za nyumba ya baba yangu, roho za nyumba ya mama yangu, ambazo zimetumwa kwa ajili ya kuniletea mizigo, kuniletea laana, kuniletea yoke, ewe roho, ninakuamuru vunjika kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia elimu yangu, kufa kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia elimu yangu, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya kupambana kusikuwa na faida, kufanya kazi bure, kukosa maarifa, ewe nguvu, ninakuamuru achia fahamu zangu, achia ubongo wangu, achia mawazo yangu, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu kupambana kusokuwa na faida, kufanya kazi bure, kukosa maarifa, ewe nguvu, ninakuamuru achia fahamu zangu, achia ubongo wangu, achia mawazo yangu, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo ina sumaku ya kufeli, ninakataa kufeli, ninakataa kushindwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu inasimama, ninakataa kufeli, ninakataa kushindwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ambayo inapindisha ndoto, ambayo inapindisha maono, ewe roho, mimi sio sehemu yako, kufa kwa jina la Yesu Kristo aliye.
Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ambayo inapindisha ndoto, ambayo inapindisha maono, ewe roho, mimi sio sehemu yako, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba upepo wa kisurisuri ukapate kutembea, e Bwana, na kuweza kuharibu na kuangamiza wale watu hodari wanaofuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba upepo wa kisulisuli ukapate kutembea, e Bwana, kuweza kuharibu na kuangamiza wale watu hodari wanaofuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina la vazi la mauti ambalo limeshika mikono yangu, ambalo limeshika miguu yangu, popote waliponizika katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya uharibifu wa maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo Baba, ninaomba asubuhi ya leo hilo vazi la mauti lipate kuungua kwa moto na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya vazi la mauti ambalo limeshika mikono yangu, ambalo limeshika miguu yangu, popote waliponizika katika ulimwengu wa roho, kwa ajili ya uharibifu wa maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo Baba, ninaomba asubuhi ya leo hilo vazi la mauti lipate kuungua kwa moto na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nguvu yoyote ya giza ambayo inanifunga mimi na maisha yangu ipate kuniachia na ikaniache huru kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nguvu yoyote ya giza ambayo inanifunga mimi na maisha yangu ipate kuniachia na ikaniache huru kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Ewe roho ya ndoto ambao umeniletea ndoto ya uharibifu na inatimia kwenye maisha yangu, ninakuamuru toweka kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya ndoto ambao umeniletea ndoto ya uharibifu na inatimia kwenye maisha yangu, ninakuamuru toweka kwa jina la Yesu.
Kila pando la adui katika maisha yangu kupitia ndoto, ewe pando la adui, ng'oka, katupwe jehanamu, katupwe kuzimu katika jina la Yesu.
Kila pando la adui katika maisha yangu kupitia ndoto, ewe pando la adui, ng'oka, katupwe jehanamu, katupwe kuzimu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inarudisha nyuma saa ya maisha yangu, ewe nguvu, kufa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inarudisha nyuma saa ya maisha yangu, ewe nguvu, katika jina la Yesu.
Ninaondoa jina langu kutoka katika kitabu chochote cha shetani, katika kitabu chochote cha familia ya shetani kwa ajili ya uharibifu katika jina la Yesu.
Ninaondoa jina langu kutoka katika kitabu chochote cha shetani, katika kitabu chochote cha familia ya shetani, kwa ajili ya uharibifu katika jina la Yesu.
Ewe jina langu, toka kule ulikohifadhiwa, njoo mtumikie Bwana kwa jina la Yesu.
Ewe jina langu, toka kule ulikohifadhiwa, njoo mtumikie Bwana kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo upako wa kuomba na kusikiwa ukapate kushuka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo upako wa kuomba na kusikiwa ukapate kushuka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba asubuhi ya leo neema ya kuomba na kusikiwa ikapate kushuka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba asubuhi ya leo neema ya kuomba na kusikiwa kushuka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ile neema iliyofanya kazi ndani ya Yezebeli alipoomba maombi yake matano na Mungu kamjibu, ninaomba ikashuka kwenye maisha yangu.
Ile neema iliyofanya kazi ndani ya Yezebeli alipoomba maombi yake matano na Mungu kamjibu, ninaomba ikashuka maisha yangu, maombi yangu yasiwe bure, bali yakajibiwe kwa moto katika jina la Yesu.
Maombi yangu yasiwe bure, bali yakajibiwe kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila nguvu za kienyeji, kila nguvu za kishirikina, kila nguvu za kichawi ambacho zinafanya kinyume cha hatima yangu, ewe nguvu za kishirikina, nguvu za kienyeji, nguvu za kichawi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila nguvu za kienyeji, kila nguvu za kishirikina, kila nguvu za kichawi ambazo zinafanya kinyume cha hatima yangu, ewe nguvu za kishirikina, nguvu za kienyeji, nguvu za kichawi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba moto wa Mungu ukapate kunitenga mimi na kila urithi wa giza katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba moto wa Mungu ukapate kunitenga mimi na kila urithi wa giza katika jina la Yesu.
E Bwana, vita vyovyote katika maisha yangu, vita vya dhambi, vita vya magonjwa, vita vya mawazo mabaya, vita vya kurudi nyuma, ninaomba asubuhi ya leo vikapate kufa kwa moto katika jina la Yesu.
E Bwana, vita vyovyote katika maisha yangu, vita vya dhambi, vita vya magonjwa, vita vya mawazo mabaya, vita vya kurudi nyuma, ninaomba asubuhi ya leo vikapate kufa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, pando lolote, mbegu yoyote ambao adui amepanda kwenye eneo lolote la maisha yangu, ewe pando, ng'oka, katupwe kuzimu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, pando lolote, mbegu yoyote ambao adui amepanda kwenye eneo lolote la maisha yangu, ewe pando, ng'oka, katupwe kuzimu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mishale ya uchawi, ya wivu wa kichawi, ninaamuru asubuhi ya leo, toka katika maisha yangu, nenda kwa aliyekutuma katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mishale ya uchawi, ya wivu wa kichawi, ninaamuru asubuhi ya leo, toka katika maisha yangu, nenda kwa aliyekutuma katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninarejesha nguo zangu, ninarejesha mavazi yangu, aina yoyote ya kitu, kiwakilishi chochote ambacho kimewekwa katika ulimwengu wa wachawi, kimewekwa katika ulimwengu wa washirikina, ninaomba asubuhi ya leo, ewe kiwakilishi cha mimi, rejea kwenye maisha yangu, na kama usimtumikie shetani katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninarejesha nguo zangu, ninarejesha mavazi yangu, aina yoyote ya kitu, kiwakilishi chochote ambacho kimewekwa katika ulimwengu wa wachawi, kimewekwa katika ulimwengu wa washirikina, ninaomba asubuhi ya leo, ewe kiwakilishi, rejea kwenye maisha yangu, na kama usimtumikie shetani katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu uyafunike maisha yangu na ukapate kuangamiza wale wanaofuatilia maisha yangu kwa ajili ya uharibifu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu uyafunike maisha yangu na ukapate kuangamiza wale wanaofuatilia maisha yangu kwa ajili ya uharibifu katika jina la Yesu.
Kila mzizi wa dhambi, mzizi wa uongo, mzizi wa fitina ndani ya maisha yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu.
Kila mzizi wa dhambi, mzizi wa uongo, mzizi wa fitina ndani ya maisha yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mshale wa uovu wa usiku ambao umeingia kwenye maisha yangu ukapate kung'oka katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mshale wa uovu wa usiku ambao umeingia kwenye maisha yangu ukapate kung'oka katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila pando la adui la uharibifu katika mwili wangu ng'oka, katupwe baharini kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila pando la adui la uharibifu katika mwili wangu ng'oka, katupwe baharini kwa jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema, uaminifu wako ni mkubwa sana, rehema na fadhili zako kamwe hazilinganishwi na chochote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema, uaminifu wako ni mkubwa sana, rehema na fadhili zako kamwe hazilinganishwi na chochote. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Inua sauti yako sasa, hebu angalia mambo mawili unataka Mungu afanye kutokana na ahadi zake. Umekuwa ukiomba, hebu nenda mbele za Bwana. Naomba ujifunze kitu kimoja. Hakikisha midomo yako inachosema ndipo moyo wako unachosema, ndipo akili yako inasema. Unganisha vitu vitatu katika maombi yako. Usiombe kwa kunena au kutamka, kwa kutamka maneno. No, no. Jifunze kumaanisha unachokisema na sema unachokimaanisha. Inua sauti yako tena mbele za Bwana. Baba, mbele za Bwana.
Sifa Mtakatifu.
Mungu, unajua Bwana, naongea na wewe
Katika jina
Baba, kwa ajili ya huduma ninaomba rehema.
ni haja ya kila utaka Bwana utautamka. E Bwana, unajua na Mungu ninafungamanisha na madhabahu yako siku ya leo Bwana, kwa jina lako Yesu. Mashata reboseke ribokoria mashata ribobo sata mashata. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Ribata mashata ninakutukuza kwa ajili ya huduma ndani yetu Bwana, ninatukuza E Mungu mapenzi yako. E Mungu E Mungu natamani Mungu ninasimama rabo shete na Mungu ukienda kunipa na Mungu ukienda kunipa mafunuo, na Mungu ukienda kunipa kiwango kwa jina la Yesu na mamlaka ya damu. E Bwana, E Mungu na Mungu aliweka ndani yangu Mungu ikapate kukua, ikapate kuzaa matunda. E Bwana, I have faith but I have not of Jesus, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya E Mungu,
Ninaomba
E Mungu, asante kwa kushukuru Bwana, tunaendea Mungu kwa ajili ya mafunuo katika mkono wa Mungu Bwana. E Mungu, tupate kutulia na kuendelea katika kile ambacho umekusudia Mungu katika madhabahu yako. Maisha yako Bwana, mapenzi yako yakatimizwe Bwana, sawa sana vile ambavyo Mungu umekusudia katika maisha, katika huduma za Mungu umetenda Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. E Bwana, tazama e Mungu, ninakuta ya kwamba E Bwana, ukapate kama Jehova Nisi means of Jehova Nisi. Na Mungu ninaweka mikononi mwako. Na Mungu nafunika kwa damu yako takatifu. E Mungu Jehova Jireh, Jehova Jehova katika jina la Yesu. E Mungu Mtakatifu, najua mapenzi yako yatafanyika kwa jina lako na kwa damu yako takatifu. Ninakutukuza, ninakuinua Bwana. Asante
Nenda katika jina
Ribo shata maseke rabo koria mashete ribesha rabo sata rimanda rabo shete rimasa rebo sete ya shata. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mtakatifu, Mungu mwokozi wetu, tunakabidhi mikononi mwako tayari yako Bwana, kwa damu Bwana, kwa ushuhuda Bwana, kwa habari ya afya katika jina. E Mungu, ukapate kuthibitisha na usema ya kwamba hakuna miongoni ya mwanadamu, bali jawabu linatoka kwako Jehova Nisi. Jawabu la wingi linatoka kwako Mungu wa mbingu na nchi. Nasi Bwana tunajiandaa kila siku, kila saa, kila majira. E Mungu, kathibitishe yale ambayo umeweka ndani ya mioyo yetu, akathibitishe yale ambayo umeweka ndani ya madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na Bwana, ninakuinua Bwana, ninakubariki Bwana, kwa kuwa wewe ahadi yako unaitimiliza kuliko hata jina lako. Na umesema ya kwamba basi tukuze Baba wewe kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyaona, zaidi ya yale tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya imani inayotenda kazi ndani yetu Bwana, katika jina lako Mungu wa uzima. Nakubariki.
Nikihubiri vizuri, nikawa na nyumba nzuri, nikawa na familia nzuri. We Yesu, kanisa la Bwana Uongezeke Yesu. Natamani uongezeke sana Bwana. Natamani wewe Yesu. Natamani mimi uongezekage wewe Yesu. Uongeze. Kuna watu wanaondolewa roho ya kiburi. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Wewe tuimbe uongezeke. Mwambie tena mara ya mwisho. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue. Haya ni maneno ya Yohana. Wanafunzi wake waliomuuliza, waliomwambia kwamba yule uliyetuonyesha anabatiza Bwana. Akasema yafaa yeye aongezeke, mimi nipungue. Tupungue sisi watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, usiabudu huduma wewe. Huduma ni neema tu.